Sio ati siku kama hii pale unamweka babako pale katika mitandao ya kijamii pale Facebook, Twitter, WhatsApp, unasema Happy Father's Day, na hata umtumii kitu, humpigii simu. Babako mwenyewe hana simu ya WhatsApp, hana simu ya Facebook. Wewe tu unasema Happy Father's Day. Yeye haoni babako, haoni. Unampenda katika mitandao ya kijamii, lakini swali, je, yeye anajua unampenda? Mimi nataka wazazi wetu wasikie raha, wazazi wetu waenjoy, wazazi wetu wafurahi pale. Wasikie raha, waenjoy, wafurahi. Yote tisa kumi ni kwamba tunawatakia heri mababa zetu pale. Acha nimpigie Sami Masubu Menza.
Aha.
Na kupigia simu kutoka Radio Bayana Malindi.
Aha.
Sasa mzee, kuna kamsichana kako ambao kanaitwa Gladys Zawadi. Jana ilikuwa ni ile siku ya kusherehekea mababa zetu ama kina baba, lakini sisi tunaisherehekea siku ya leo.
Aha.
Sasa leo ametutumia ujumbe hapa studioni na akasema kwamba naomba mumpigie babangu Sami Masubu Menza.
Ndio.
Mumpe ujumbe ambao kwamba nimewapea hapo.
Nashukuru sana, Mungu akubariki sana.
Sasa mzee wangu, mwanao Gladys ametoa ujumbe hapa mzuri sana. Uko tayari kupokea mzee?
Niko tayari baba.
Hadi sawa. Sasa mwanao Gladys amesema, nampenda sana babangu Sami Sulubu Menza.
Aha.
Na namshukuru sana kwa kunileta katika ulimwengu.
Ndio baba.
Naomba Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu. Na pia akupe nguvu ili uweze kuona wajukuu wake pale.
Amina, amina.
Huyu Zawadi ni mtoto wako wangapi mzee wangu?
Huyu Zawadi mtoto wangu wa nne.
Ndio. Anakaa msumbufu? Anakaa msumbufu ama?
Kwani wewe unajua sasa mtu hawezi kuonyesha babake vile yuko, lakini huko nje ndio utapata ripoti yake, sio?
Ndio.
Mimi najua kwangu ni mtiifu.
Naam.
Sijui huko sasa utaniambia wewe sasa.
Mzee, mimi sitaki kuchoma kama lugha ya Waswahili wa leo. Ujumbe ni gani kwa mwanao mzee?
Nashukuru sana nimeupata.
Ndio, unamwambiaje mtoto wako? Maana nakusikiza pale alipo.
Mimi namuombea wakati mzuri.
Ndio.
Na afanikiwe kimaisha.
Naam.
Na Mungu akimwezesha apate jamaa ndio nipate mjukuu. Sasa si ndio ujumbe huo, mjukuu ndio nataka mimi.
Yaani apate jamaa upate mjukuu.
Nipate mjukuu, niitwe babu. Hiyo ndio kusherehekea, ndio matunda hayo.
Naam. Bila shaka nimeshukuru sana mzee wangu Sami kuzungumza na wewe.
Pia mimi nashukuru, Mungu akubariki sana.
Uko hewani na hii ni Radio Bayana 105 mzee wangu katika jimbo la Kilifi County.
Asante sana baba.
Haya, shukrani sana na uwe na usiku mwana. Huyo ni mzee pale Sami Masubu pale, mtoto wake pale Gladys ametumia ujumbe na tumeongea na babake. Babake amesema kwamba anataka mtoto wake apate jamaa, apate bwana pale, apelekewe mjukuu pale. Mzee utapewa mjukuu jamani. Baba anasema anataka mtoto wake apate jamaa, si bwana. Sasa mimi nataka tusaidiane. Kuna tofauti ya bwana na jamaa. Mimi mzee wangu nimemuelewa, lakini najua hapa kuna wambea hapa, kuna washari hapa wataanza kusema pia mimi nami ni jamaa, kwa hiyo niko tayari kumpata. Wewe. Usiseme hivyo. Mzee amesema nataka mtoto wake apate jamaa ili apate mjukuu pale. Nimefurahi sana kuongea na huyo mzee pale. Wazee ni kama hawa pale, wanataka watoto wao waolewe. Sio wazee wengine pale mmezuia wasichana wenu, tunataka tuoe, lakini hamtaki, mmewazuia. Gi Allah.